In this life the worst thing mwanaume anaweza kukufanyia kama amekuoa ni kukucheat, kukutafutia ma side chick. Because I now I'm imagining the life of bibi yake Tony Ndiema right now. Do you know that ma baby mama ama side chick wake Tony Ndiema wameenda to an extent of kurecord ama kuexpose wakiwa kitandani na Tony Ndiema to prove that they were together. Imagine you sitting somewhere and you are watching your husband akinyandua mwanamke mwingine, na sio ni your husband, ni mkufi. You can't question him. Unamwatch tu hivi akinyandua mwanamke mwingine, and that lady posted to prove a point yenye hata hai make sense hata kidogo. The worst thing a man can do maze ni kukuwa mwanyaji. As much as watu wanasifia Tony Ndiema sifa mzuri, Tony Ndiema was not good as you people mnaiweka. He was not. Tell me kwa nini this man ametenda huyu bibi yake hivi, Chantel, Christine. Tell me bibi ya Tony Ndiema alifanya makosa gani for this man kumutafutia stress kama hii? Because mimi I'm feeling the stress hata kama si mimi si bibi yake. Yani mimi I'm feeling the stress on behalf of bibi yake Tony Ndiema. Now you can imagine the pain hiyo mwanamke anapitia. Yani ma side chick wanapost, yani Tony Ndiema amelala vizuri sana, side chick alienda akampiga picha, akamrecord wakikiss, wakifanya nini, na anaiupload kwa social media, bibi yake aione. Na saa hiyo ni kitu imefanyika hii mwaka. Na nilikuja hapa nikawaambia aje, time yenye Tony Ndiema alifariki, kuna that lady alikuwa anamguza nywele, anamguza nguza mdomo. Nikawaambia that lady anafaa kuchunguzwa, why was she doing that? Yeye ni bibi, mm-mm. Why was she doing that? Alikuwa anaonyesha passion mingi sana, anavuruta nywele, anaguzaguza lips. Eh? Why was she doing that? It turns out alikuwa mpenzi. Mwanamke anaposti hadi picha wakienda ma road trip na Tony Ndiema. On the other hand, bibi anaposti tena how Tony Ndiema was a good husband and a good father. Hmm? Kwani what do men want? Kwani itakosti nini mtu kukaa peaceful life, kukaa life yenye haina drama, for you to protect someone's image and peace of mind? Bibi yake Tony Ndiema atawahi heal kweli? Atawahi heal kukufiwa na kukua disappointed at the same time? And again, kama wewe ni side chick wa mtu, why should you do these things? You know, I feel like right now I feel like bibi yake Tony Ndiema angekuwa na nguvu anafaa kusue these women, because why are you recording someone mwenye mmelala na yeye? Umelala na mtu, why are you recording that person? No, why are you recording mwanaume na mmelala na yeye? Kwani hujatosheka na kulala to an extent of that umeona like kurecord pia inasaidia? Hmm? Hujatosheka na kulala na yeye, kurekodi pia. Watoto wa Tony Ndiema ni wakubwa. Tony Ndiema ako na family, ako na mama. What will those people be seeing on social media about kijana wao? Na hii ndio Kenya yenye government inapea ma side chicks kichwa, inawawekea kichwa kwamba they can inherit. Eh? Mutakuwa mnalala na wanaume wa watu, mnawaua, alafu mnaanza kupost nonsense for you to gain sympathy, ndo mwanze kudai inheritance. Muna complain Tony Ndiema sijui aliuliwa na Tony Ndiema ameuliwa na wanawake, na yeye alikuwa anaingia tushimo twingi. Huyu mwanaume alikuwa anaingia tushimo twingi. Alikuwa anaingia tushimo twingi na hutu tushimo ndio tumemuua. Tony Ndiema ameuliwa na wanawake. Hata kusema oh sauti ilipotea, sauti ni wanawake walichukua. Do you remember the story of Samson, ni Samson and Delilah? Achana Delilah. Do you remember the story of Samson, how it began and how it ended? Story ya Samson kuanzia na kuisha vibaya, it was all because of ladies. Samson alikuwa amebarikiwa sana na Mungu with power, yani alikuwa amebarikiwa sana. Okay? Na Samson even after kunguza maiti, alikuwa ameambiwa asiwahi guza maiti. After kunguza maiti ile lion aliua akikula asali, hiyo dhambi ilikuwa isamehewe, imesamehewa. That sin was forgiven by God.
But Samson kilichomuua ni kutocontrol lust yake. Samson hakuwa anajua kabisa kucontrol usherati wake. Samson was a gifted and blessed man by the God, but alikuwa anaenda kwa maprostitutes kulala na wao, kutoa tu tamaa zake za kimwili, and that's why Samson aliweza kukufa vibaya hivyo. People say that Samson alikuwa na mwisho ati mwisho wake sijui ulionyesha whatever, but to me Samson alikuwa na mwisho mbaya. He was a great man of God blessed with power, but alikufa vibaya because of what? He couldn't control his lust. Samson ungemwona anashinda vizuri mchana akifanya kazi ya Mungu, lakini usiku anaenda wapi? Kwa wanawake ma prostitute. In the Bible anaitangwa prostitutes. Anaenda kwa hao prostitutes, and the Bible makes it clear he was not able to control his lust. So kama Samson alikufa vibaya vile juu ya umalaya, je, huyu wewe mwanaume mwenye uko hii life yenye tuko, kama Samson mwisho wake, yani Samson aliamini wana usherati ndio ilimeua Samson, na Delila akakuja tu prostitute wa kawaida, lakini aka kuwa mjanja hadi Samson akamwambia siri yake, because alikuwa yani akisimamisha hivi hakuwa anafikiria, akiwa in the mood hakuwa anafikiria. Oh, Delila akamwambia, "Oh, you don't love me," sijui nini nini. Akaona, "Hey, wacha nimwambie siri yangu ndo anipee haraka hii kitu ilale." Akajiuza, and that's why alikuwa na mwisho mbaya. Na hiyo ndo kitu inamaliza a lot of men today. Huyu Tony Ndiema kauliwa na wanawake, hakuna hata mambo na spiritual ama whatever. Tony Ndiema was not able to control his lust. I think I've seen enough about this guy. And it's so sad that a great man like Tony Ndiema ambaye ametubariki na nyimbo mzuri hivyo, it's so sad. No wonder alitoa wimbo ya kuapologizea ma side chick. It's so sad that this man after kutuachia nyimbo mzuri hivi bado atazikwa na CV ya usherati. Alikuwa ameconnect chain kubwa sana. And you know kuna kitu inaitwa soul ties. Alikuwa ameconnect soul ties refu sana za wanawake. And it's so sad. Now hawa wenye wamejitokeza wakaongea ni wenye walikuwa very immature, they couldn't keep a secret. Now imagine wale wenye hawajaongea, watu Ndiema wenye wamenyamaza. How many are they? Wenye walikuwa mature hawajaongea ni wangapi? Ni wangapi wa Tony Ndiema hawajaongea? Hivi inaweza fika to an extent of a woman kuexpose bad moments of her with Tony Ndiema. Ni wangapi hawajaongea? Manake huyu mwanaume hakuwa anatosheka. Ni wangapi? Watoto wameletwa hivi na maside chick, hatuamini hawa watoto. Hapumzike tu kwa amani Tony Ndiema, but mazee, ukiwa hii dunia bwana, protect your CV. Na sana sana ukijua umeacha lineage behind you, umeacha watoto, umeacha bwana, protect your CV. Ni vibaya sana mtu amefariki, badala watu waomboleze, wanaanza kupigwa na mshituko. Wanawake kona hii kona ile kona eh. That one is a big shame. And I feel sorry for the wife. Eh?